Sasa ndugu yangu, watu sikio watakaovuta bangi, watakaopewa leseni ya pombe, umeshakunywa, utaambiwa watu, wewe umekunywa milioni 2 wewe umewanywesha watu ulevi milioni 2 kwenye maisha yako, au 1 billion. Aha, mimi nilikuwa silewi ya Rabbi. Ehe, wewe ulitangaza vilimo vya bangi na watu walilima, na ulitoa leseni kwa ajili ya watu wapige bangi ili upate rasilimali watu nzuri. Akaka. Kwa hiyo kilipo chako hichi, na hakuna kilipo kingine, ni jahannam, ni moto tu wa jahannam. Tena huo moto ukiingizwa, Allah tuepushe sisi na vizazi vyetu na wazee wetu, la yamutu fiha wala yahya, humu hafi wala uhai, upo upo tu kwenye kufa hufi na uhai huna. Moto wewe, moto duniani halio joto tu, ili joto. Wangapi washaibiwa mali zao, vitu vyao kwa kulala nje, kukimbia joto, wezo wakabaka. Kwa hiyo Muislamu kuwa kiunganishi wa kheri, sio muunganishi wa shari. Wewe ndio mtangazaji, unajiita mtangazaji, unatangazia watu kwenda kwenye muziki, sijui atakuwa msanii fulani, atakuwa na nani fulani, sijui ukumbi utawaka moto, utawaka moto na wewe kaburi lako litawaka moto vile vile. Unawapeleka watu kwenye batil bana, unawatangazia wazi wazi, utakuwa nani la kukatisha. Kwa hiyo kubwa, tusiwe na watu ambao wenye madaraka wasijisahau bwana, wakatiatia mikataba tu ya kujenga sijui mabaa, kujenga sijui kuna hoteli kubwa, kuna mzungu kaja kuwekeza, tunatia saini hapa, watu watapata ajira, madanguro na nini. Ogopa, leo upo, kesho upo. Kuna mmoja huyo niliotangulia kusema aliandika saini hiyo, Mwisho mwisho alipobubuka akafanya kila njia auziwe, watu kauziwa. Sasa mtu anabeba madhambi yake na unabeba na madhambi wengine, sababu wewe uliwaonyesha watu njia za kwenda kuzini, uliwaonyesha watu nyumba za uzinifu wakaenda kuzini, uliwapangisha watu machangudoa, na unajua hasa hawa kazi wanayofanya ni kuuza mili yao, uchangudoa wanaofanya kwa nyumba yako. Alafu ukipewa dawa unasema innamal a'malu binniyati, mimi nimewakodisha nyumba wakae, ule uchafu wanaofanya. Na wewe una amri ya kuwafukuza mle, ya kuwatoa, una amri ya kuandika mkataba wako. Sasa kuzinifu, umewakodisha watu ulevi, nyumba za ulevi, watu wanauza unga, au vijana sasa hivi wamekuwa konekta ya kusambaza unga, na kuna watu wanawatumia mpaka wanafunzi hapo kuwasambazia unga, kwa sababu wanafunzi sasa wasachiwi. Mimi natoa ushauri kwamba hata wanafunzi na wasachiwe kwenye mikoba yao, wanatumika wengine, kwa sababu wanafunzi wasachiwi wa maskuli hapo. Mtoto tu anapakiwa kwenye Pajero, kwenye Prado, basi kija apeleka mzigo mahala fulani, kampe fulani, basi naye shike 10,000. Sasa mwanafunzi umpe 10,000 nyingi hiyo. Na hali wanafanya hivyo kuharibu kizazi. Kwa hiyo usiwe kiunganishi. Wewe Muislamu utakuwaje bwana? Connector wa mambo ya maovu, connector wewe wa kusambaza unga. Eti unaahidiwa pesa inayopatikana nusu kwa nusu. Connector wewe kwenda kubeba madawa ya kulevya kule ukaleta nchini, ukaingiza kwenye nchi, ndio mzalendo wa nchi wewe. Mzalendo wa nchi wewe, mzalendo wa nchi unaiba nyaya za umeme, unaiba mafuta transformer, mzalendo wewe. Mzalendo wa nchi wewe unatuma ukanunue vifaa, ukanunue pampu za maji, ukanunue matransformer, ukanunue vifaa kwa ajili ya manufaa ya taifa. Unaenda kule kifaa cha dola 2,000 unaambiwa unaandika dola 5,000.